Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Baba nishatafuna tafuna mua. Sasa hivi naona limebaki litindi kule nyumbani tunaitaga matindi haya. Kwa hiyo hapa limebaki litindi tu ili nakwenda kulitupilia mbali. Mua wote nishautafuna tafuna shehe. Angalia kwanza. Hiki ni kile kidude cha mwisho. Na hisi wewe kama wewe ni mkulima au unaijua miwa. Na hisi ukishaonaga dalili hii, wewe unajua hili la kwenda kutupa tu. Kwa hiyo nishakula kula mua wote. Sasa nikiangalia inakuwa la mwishoni. Alafu nikimwangalia huyu Mtibwa mwenyewe, naye ananing'inia kule chini kama embe. Yaani yuko mwishoni mwishoni kule. Nimekula fundo kwa fundo na mimi nitaka nishangae. Marehemu huyo aliojifia anataka kuja kufufukia kwangu. Marehemu huyo ambaye kashajifia eti anakuambia anataka kwenda, anasema nisiende kumzika. Wewe tulia wewe. Anasema sitaki kuoshwa kwenda kuzikwa, hataki kuoshwa. Sasa wanakuambia maiti inataka kuning'ang'ania mimi. Mimi muosha bingwa kuosha maiti kama hizi. Wewe mwenyewe shajifia. Jamani, tangia ligi imeanza na pointi 5 jamani, hii si shajifia hii timu hii jamani. Pointi 5 ina maana kashinda mechi moja, katoa sare 2, ana pointi 5. Alafu sasa anataka kuja kufufukia kwangu. Lakini mimi sishangai. Unajua kuna dirisha dogo limefunguliwa hapa. Sasa kamejikakamua kakamua na kenyewe tukaone tukasajili. Sasa tujisajili mavulavula shehe. Na mimi ambaye mtu nilikuwa na naye ni Katwila. Katwila alisema kwamba ametoka EF anakuja kuwanyanyua sijui Mtibwa sijui. Sasa anakuja kukutana, yani katoka kwenye chafi akaja kwenye kwiki. Jamani mnaona jamani matatizo haya.
Mashaka, goli 4 zinafungwa, Skudu Makudubela akionyesha kiwango bora.
Sema gari limewaka mpaka limelipuka, malizia hapo shehe. Gari limewaka mpaka limelipuka. Na hizi ni salamu kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya Medeama. Nataka nije nimuulize ile sare nyumbani kwake aliipataje pataje? Nakuja kumuivisha kama ubwabwa. Natamani kuingia robo finali. Sasa naingiaje bila kumgonga gonga huyu Medeama siku ya Jumatano shehe? Nimekwambia hizi salamu zimfikie Medeama popote alipo. Au amejificha. Na hii siku kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne, not street not surrender. Naomba mashabiki wa Yanga twende Benjamin Mkapa waone ninavyomkunguta mida saa 10 mpaka saa 12. Nitakuwa kama kumbikumbi na pepea juu tu na pointi zangu 3 nikijumlisha na 2 5 na kamata nafasi ya pili.
Mzee wa Utopolo, kumekuwa na kelele nyingi kwamba kocha afanye rotation. Hii leo rotation imefanikiwa kwa kiasi fulani
Rotation ya kuwagonga gonga, kuwadufua au sio mwenyewe umeshuka kwa wachezaji, kwa pira nilopiga ndani.
ya wachezaji.
Pira nilopiga leo ni pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Na hii sasa nishamgonga gonga marehemu alioshajifia, nilikuwa nambabua babua ndani na Yesu huyu anaendelea anaenda kufia mbele ya safari huko. Sasa sijajua kama tutamzika hapa au ataenda kuzikwa kwa Morogoro. Leo au watasafirishwa, watajua wao wenyewe. Sasa leo nilikuwa na kazi zangu mbili na hii si mmeona ndani. Tunaona tukio lilofanyika ndani, nimetambulisha kiungo bora barani Afrika na Ulaya. Ehe. Sasa waambieni watoto wa Mudi za habari hizo wafikie. Sisi tushaanza kutambulisha kiungo. Tumeelewana? Tumeshaanza kutambulisha kiungo. Wao tumeona wamesajili misondo kule, aka wavaa makoti machafu. Sasa huu ndio tofauti baina ya watoto wa Mudi dhidi yetu sisi. Sisi tunasajili wachezaji, tunaleta maprofessional ili kwenda kuimarika zaidi kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na eneo la viungo. Wao tunasajili wakata viuno aka wavaa makoti machafu. Basi wavae makoti masafi, makoti yenyewe kule Iringa waga na beba ile napeleka shambani naenda kuanika kwenye katikati ya shamba. Yanafukuza nyani, ngedere, lakini unaona binadamu anavaa. Tumemwona hata msemaji wao na yeye kachukua koti la msondo aka chafu na yeye kavaa. Kwa hiyo jinsi gani utofauti sisi na wao watoto wa Mudi ndio huko hapo shehe. Kwa hiyo tuambie mambo haya kuzurura zurura mwisho wa siku sasa hata msimu wakati wanatambulisha wachezaji akina Pacome huko. Wao walienda kudanga Morocco kule. Sisi tukawa tunasajili akina Pacome. Mwisho wa siku tulivyo namba 5 pale. Wakaenda TAKUKURU. Sasa na dirisha dogo limefunguliwa baada ya kusajili wachezaji tunaona wanasajili akina Msondo. Tukija kumlamba tena mzunguko wa pili hata kwenda kushtaki kwa mama Magogoni pale.
Mzee wa Utopolo, anayeongoza ligi leo mmecheza uwanja wake wa nyumbani Azam FC. Pengine salamu ameipata kwa mechi ya leo.
Tena usiseme muongoza ligi. Sema hivi, katika ligi hii tumemwona mtu kabeba mabegi ya msafiri katangulia stand, alafu msafiri mwenyewe bado yupo nyumbani. Kwa hata mweke mfunga madishi, naweza nikamfananisha na yule msindikizaji. Kwa kabeba mabegi katangulia stand, lakini kidume mimi nipo nyumbani naogaoga. Kwa mwambieni mpaka sasa hivi alikuwa ananizidi pointi 4 na sasa hivi nishamlambalamba huyu nini muuzamiwa huyu ambaye ameshajifia huyu. Ina maana kumfikia yule Azam bado pointi 1, si ndio hivyo? Mwambieni kidume mimi nakwenda juu pale, bado pointi 1. Kwa hiyo mwambieni pale juu pale kwenye msimamo wa ligi, mwambieni apige sefi za mwisho mwisho na kwenda kumdukunyua mapema tu Azam mweke mfunga madishi. Faiza maajabu yapi kwanza?
Unajua siku zote nakwambia katika msafara wa kupiga maadui ndani ya pori, angalau unapigaje pigaje. Unaweza ukapiga mpaka hewa. Kwa wale wanapiga hewa kama uamini mpaka msimamo mpaka unakwenda kwenye wanasema ligi imeisha, tunakwenda msimamo ujao, utaona nani bingwa wa nchi. Nimekwambia msindikizaji atabaki kwa msindikizaji na msafiri atabaki kwa msafiri. Mimi ndio msafiri, bado nachana chana nywele tu. Alafu tunaona kuna mtu ukatangulia na mabegi yupo stendi. Azam kama goli za wa Azam. Kwani na pila lenyewe pila la watoto wa Azam, kwani mimi naangaliaga basi? Haya. Ngoja ngoja, wewe unazungumza mpira gani? Ule watoto wa Mudi? Mama, magoli yote akubebwa yale shehe. Mimi nimeuangalia mpira wao shehe. Mama. Na kufafanua kila goli. Goli la kwanza ilikuwa penalti. Si ndio hivyo jamani? Goli la kwanza ilikuwa penalti, kabetuliwa huku nje kwenye kimbala mwezi pale. Refa kwa sababu alikuwa mchongo akaruhusu penalti. Tukasema okay penalti. Haya, mpigaji.
Amrudi watu wameingia.
Mimi nakusikiza wewe Simba.
Isingewezekana.
Kwa hiyo jana amebebwa Simba, si ndio?
Unajua siwezi kusema tumebebwa, lakini Kibendera na mahaba yake binafsi.
Kibendera.
Ana
Tukitoa goli moja MCHOME au mawili pia.
mwanangu kwenye mpira kitu kidogo kiweza kutoa mchezoni. Ile ni michezo ya mudi. Ushaelewa? Wachezaji wanavyoona kama vile wameonewa tayari wakachoka. Wakaona sasa tuna haja gani ya kushiriki hii ligi? Bila sababu za msingi tunanyimwa haki zetu, ndio maana yale yote yakaendelea. Lakini hata ukiangalia hamna goli la move, goli gani la move? Ile pale Boko hata mimi ningefunga. Haya, Saido imepigwa short pieces. Hamna goli na mipango hata ile. Tuliocheza jana, hamna pasi imeanzia huku imekuja huku kama hivi leo hamna. Kwa ndio maana nasema timu yangu bado kwa magoli ya papatu papatu kama yale kusema unachukua ligi ni uongo.
Wewe ulizungumza kwamba Benchika ni kocha kawaida sana. Amekuja mpaka sasa Simba imeonekana imebadilika angalau mwadau wa Ramadhani sio kama ambavyo ilikuwa kwa Robertinho. Unabaki kusimama na kauli yako ile ile kwamba Benchika ni kocha wa kawaida.
Una takwimu za Simba kwanza amekuja.
Amekuja Galaxy bila bila, Wydad Casablanca kafa 1-1 bila, na jana kwenye NBC Premier League kapasua mtu goli 3 kwa buyu.
Kafungwa. Na Aseki
Anaseka hajakuwepo.
Yeye bado hajafika.
akwashafika bwana.
Alifika ila kukaa yeye kwenye benchi.
Kocha sikiliza, ukitangazwa wewe kocha, sikiliza, usivamie ugomvi, ugomvi niachie mwenyewe.
Kwa hiyo usivamie zamu yako inakuja, kaa kwenye foleni.
Ukitangazwa wewe ni kocha, kila kitu kinachoendelea kwenye timu ndio unahusika.
Kwa hiyo mechi ya Aseki 1-1 hapa.
Anahusika.
Kwa hiyo hajafungwa na sare.
Na upangaji wa kikosi ulibadilika. Ina maana kile kikosi alihusika bana, huyo aanze wasianze, lazima umuulize.
Kwa hiyo kafungwa mechi moja kimataifa, katoka sare mechi mbili na kashinda Kagera Sugar yeye.
Mbili, kamfunga Kagera. Sasa Kagera ni timu iko nafasi ya ngapi kwanza? Nafasi ya 12. Huwezi ukampima kocha kwa timu dhaifu kama hiyo. Kagera iko hatihati kushuka daraja.
Mtibwa Sugar na Gamondi.
Leo ni mechi ya burudani, sio kupima wachezaji wala kumsikia kuna kocha amekuja kupimwa hapa au mchezaji gani amekuja kupimwa. Hii ni mechi imewekwa kwa ajili ya burudani.
Kwako bado Benchika sio kocha wa viwango hivi.
Yaani hana viwango hivyo ambavyo tunaviamini. Kwanza tuzo kakosa. So, alikuwa nani kule nani?
Lakini ameingia kwenye finali.
Alikuwa Simba kwa ni kipindi anaingia.
Alikuwa USM Alger.
Kwa hiyo
Kwa MCHOME mechi ya kumpima Benchika ni ya Wydad hapa nyumbani.
so mechi ya Wydad peke yake, hizi mechi kubwa, kuna big match. Tushukuru TFF, mechi yetu ya Azam ametusogezea mbele. Yaani Benchika tu tunamvua nyota zote tulizompa. Jamani, timu yetu bado. Kama tunavyoona rotation, anaingia amechoka, anaitoka amechoka. Tuendelee kuomba Mungu dirisha dogo kama tunaweza tukapata watu. Lakini tunaona kabisa wenzetu wanachukua wachezaji, sisi tunasajili makoti. Tunazindua hamasa za makoti. Jamani, jamani, dirisha dogo lishafunguliwa. Tuendelee na misomisondo, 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 misomisondo. Dirisha limefunguliwa. So bado siku mbili ndio unaanza pressure, unaenda kuokota wachezaji walokutumia clip za kwenye video, yanakuja kuwa yaonana hapa. Oho, mimi nawakumbusha wasajili wachezaji waachane na masuala ya makoti. Na viingilio watoe tuingie bure. Si tajiri tu Mo akiamua tunaingia bure pale. Anakwama wapi? Moise Katumbi katoka Kongo kaja kununua uwanja Tanzania. We mzao unashindwaje?
Na engineer amenunua tiketi zote za mzunguko.
Sasa si unaona? Hao ndio watu wa football mzee.
Unajua injili unasikia raha.
Sana yule jamaa yule anajua mpira.
Injinia.
Sikiza, watu wa football wanakaa chini wanaangalia. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Simba haifanyi vizuri. Shamba la bibi wameingia watu 27 wale. Sio 28. Na huyo akiwemo alienda. Sasa una
Kapumzike basi.
Wewe tuwe naye dakika ngapi hapa?